Watu wamekuwa wanaingia kwenye target za michepuko na wanajikuta kwenye position mbaya mno. Michepuko watanisamehe, leo natoboa siri. Kama wewe sio mchepuko na haujawahi kuwa na mchepuko, kuwa makini, usije ukawa na mchepuko ever. Usijaribu kabisa. Japo mchepuko unaweza ukasababishwa na vitu kama kukosa amani ndoani, kukosa baadhi ya vitu kwenye sita kwa sita. Lakini mchepuko anapokuja katika maisha yako, jua ana malengo yafuatayo. Jua ana siri aloibeba katika moyo wake. Lengo la kwanza ni ufisadi. Mchepuko hatokaa ipende familia yako. Mchepuko hatokaa ampende mume wako, watoto wako, mke wako. Mchepuko hawezi akakaa akawapenda ndugu zako. Never. Malengo ya mchepuko ni muda wote uwe naye, ujikunjie kwake, akuteke. Akishindwa tekniki zote za kuweza kukukamata, ataenda hata kwa Kalimanzira, atakupulizia limbwata. Wazungu wanaita witch doctor. Akisema leo mubebi, usiende kwa mumeo, usiende kwa mkeo, tubaki pamoja tuenjoy. Unasema naam, naam, yes, leo siendi. Unasema sawa sawa. Yaani nia yake akuteke, ale pesa yako, ajengewe yeye, avishwe yeye, aanzishiwe miradi yeye, ili mradi tu wewe uwe katika ngome yake. So don't kuthubutu, utanikumbuka kwa wema. Lengo la pili la mchepuko, mchepuko anahitaji mapinduzi. Mchepuko always anakuaga kianganizi mpaka ahakikishe mnakuwa na magomvi ya mara kwa mara, mpaka ahakikishe mnapeana taraka. Mchepuko unaweza ukapanga naye kwamba bwana, this time usinipigie simu, bwana, this time sitoweza kuwepo kwa sababu unakuwa na familia yangu. Lakini kwa sababu mchepuko ni king'ang'anizi, katika muda ule ule ndo anahitaji uwe naye yeye. Na kwa nini? Kwa sababu anataka atengeneze mazingira ya ugomvi ndani kwako, mazingira ya ugomvi katika familia yako, ili mfike hatua mwanze kupeana taraka. Kama ni mwanaume umechepuka na kitoto cha 2000 kinaanza kukushauri mpe taraka mke wako, mimi niko tayari kuolewa na wewe. Mwisho wa siku unajikuta unaingia mkenge, unampa taraka mke wako, chenyewe ndo kina take over. Kama ni mama mtajiri umechepuka na mwamba fulani, basi mwamba anaanza kuingiza vile vidokezo vya yule, achana naye, ana lolote, nitakuoa mimi. Kumbe intention yake ni yeye take over, mwisho wa siku akumiliki, akumiliki na mali zako. Lengo la tatu la mchepuko ni kutafuta kiki na vyeo. Hii inawakuta sana watu maarufu na watu ambao wana hela hela, mabosi mabosi wenye makampuni makampuni, ma-PDG. Unakuta boss au mtu maarufu kaoa katika ndoa ya halali, msikitini, kanisani, tena ndoa maarufu zaidi ya maarufu, lakini bado kuna vitoto vinajipitisha pitisha, vinajibebisha bebisha na vinafahamu fika kwamba mwamba ameoa, na vingine utakuta ni vifanya kazi vyake. Leo kitaingia ofisini manyonyo yako nje, kesho kitaingia ofisini kimevaa mini, mapaja yote yako nje, kesho kutwa kitaingia na sauti nyororo, mtondogoo, kitaingia kimelegeza macho, kinamtega bosi. Bosi akiingia mkenge, imekula kwake. Sasa wewe ni mbosi, ukajiroga ukaingia mkenge, ukajikuta babu hawezi kupoa pale anapoona vitu kama vile pale, anasimamisha mnazi. Ukaamua uruke na kitoto cha 2000. Mwisho wa siku kitoto cha 2000 kinaanza kutembea na jina lako, kinaanza kupanda vyeo pasipo wewe kujielewa, na mwisho wa siku kinatengeneza jina kubwa sana pale ofisini kwako, au kinatengeneza jina kubwa mtandaoni. Jambo la nne na la mwisho, anatafuta starehe ya mwili na starehe ya akili. Tuanze na starehe ya mwili. Uko anapokuwa anakuwa haridhishwi kimwili. Mwamba anakibamia, mwamba hana mambo mengi, bibie hana maajabu, bibie hana mautundu. Basi kama ni mwanaume unakula ugali, unashiba haswa, huli chips na ndizi na soda kama mlo, kamwili kamekaa pahali pake. Madam akakulia target, chitoto chikakulia target, kasema hapa lazima nipate vitu hot. Ai, kinaitafuta asali mzingani kwa hali na mali. Tena mwingine unakuta ni mke wa mtu mzee baba, lakini anasema huku kibamia huku tango, so napambania starehe yangu. Kama ni madam, kama ni kadada, una ndoa yako, mwamba amekulisha, mwamba amekutunza, umenona, kila kiungo kimekaa pahali pake, kifua kiko pahali pake, nyuma pako pahali pake, mkono pahali pake, macho na uso na kila kitu pahali pake. Kijamaa kinakuona mitaani mitaani, kinaanza kukumezea mate, anakufata, anakutongoza, anakuingiza mkenge. Tena wengine wanaenda mbali zaidi, anaweza akakuroga na kukuroga. Kwa nini? Ili mradi akili yako iwe ni ya kuchepuka chepuka. Akisha kupata anakulamba siku moja, siku mbili, tatu, hamu zake zikikushaisha, Anawasha ndege, anakwenda kwa mwingine. Tukihamia upande wa kutafuta starehe ya akili, mara nyingi ndoa zinakuwaga na fujofujo, zinakuwa na tafurani, hasa zinapofika kipindi cha kuchokana. Basi pale ndo wenza wanapoanza kudiverge na kutafuta watu wengine ambapo watapata tulizo la akili, ambapo watapata mapumziko ya akili. Kule kule wanapokwenda kupata mapumziko ya akili, huko huko ndiko wanakopata na mapumziko ya kimwili. Ni mimi Mr. Abdunnoor, karibu katika video ijayo.